Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Sijui maafisa wa polisi wanatakaga tuambie nini. Yaani hata baada ya stori ya Ojwang kuuawa hapa kituo cha polisi cha Central Nairobi, bado kuna sehemu zingine maafisa wa polisi wanaendelea kurudia the same same mistake and I'm like, kwani what's happening? Ni nini wanataka? Kila siku hapa tunaongea vitu ambavyo maafisa wa polisi ambao wako on duty, wako pale kwenye desk wanatakiwa kufanya. Hivyo vitu bwana tunavizungumzia kila mara hapa, lakini sasa bado watu wanauawa kwenye hizi cells. Eh? Akina Murkomen, idara yote ya ulinzi ni nini kwani mnataka jamani watu wafanye? Swala la watu kufia kwenye cells inatakiwa kuisha. Imagine bado kuna watu wengine wanauawa.
Let's now head to Migori County, where the family of Alan Kamau is seeking justice after he died under unclear circumstances while in police custody at Komomwamo Police Post. They lay blame on the National Police Service, accusing it of concealing relevant information concerning the incident. This as postmortem results indicated he died of strangulation. Clement Masombo reports.
Kamau mdogo wangu, Kamau. Kamau mdogo wangu, Kamau.
Human rights activists and the family of Alan Kamau Kimani are demanding justice following his sudden death while in police custody at Komomwamo Police Post in Kuria West, Migori County. The 40-year-old Alan died on September 25th after he was arrested for allegedly selling trees belonging to his aunt.
Why was the suspect not presented before a court of law within the required timelines? The family was told that he will be taken to court on Friday. They went to court, they followed up, but he was not presented before court, only for them to be told in the evening that Alan Kamau Kimani has died.
An autopsy conducted on his body revealed that the deceased died of strangulation, with the family waiting for investigations to determine whether it was self-inflicted or the officers at the station were involved.
So we finished the postmortem on the body of Alan, and we found that he had asphyxiation due to hanging. So the police officers are still going to continue the investigations to determine whether it was self-inflicted or whether there was some homicidal effect to it.
Hatujui alijinyonga kivipi, na tunataka tujue ukweli na haki. Tunaomba serikali tusaidie kupata ukweli wa kifo cha huyu mtoto.
With incidents of mysterious death under police custody increasing by the day, the family and human rights defenders are now appealing to the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to intervene and unravel the mystery behind. Despite giving evidence linking an officer at the station to the death of their kin, the family says nothing much has been done.
We are also asking, why was the family not allowed to witness or to view the crime scene? The police were very quick in removing the body and transporting it to the mortuary. So there are questions that remain unanswered, and we want the answers to these questions so that we can get to the bottom of this killing.
Kwanza huyu askari aliyehusika na hiki kitu tunamuona uraiani, tunaomba pia awekwe chini ya ulinzi ili kesi ifanyiwe uchunguzi kwa umakini, kwa sababu haiwezekani muhusika akawa yuko nje na kesi inafanyika, hapo kutakuwa hakuna umakini.
Clement Masombo, KTN.
Okay, na unajua kitu ambacho kinanishangaza mimi, not kunishangaza lakini nimejaribu kuifikiria, ni hizi kesi ziko ngapi ambazo labda hazijakuja tu kwenye media? Ni ngapi tu ambazo zimefanyika lakini hazijakuja kwenye media? Cha ajabu sasa zaidi ni serikali yenyewe kutochukua hatua. Serikali yenyewe kutofanya nini? Kutochukua hatua na kufuatilia ni kitu kipi kimefanyika hapa, nani kahusika na yani hivyo. I don't know, sometimes they feel like wakizungumzia, I don't know, labda watu watajua kinachoendelea. Oh, labda wanaweza wakasema hivyo watu wakajua kituo cha polisi chenyewe ambacho ambapo tukio limefanyika, watu wakaenda wakaichoma. I don't know.
I don't know the reason why hawatakagi kuifuatilia. And hata kwenye swala la kuchukulia hatua hawa watu ni ngumu sana kusikia labda kituo fulani cha polisi kuna mtu alifanya hivi na hivi na hivi akafariki, and mwisho wa siku ikawa ni ngumu sana, mtazamaji wangu. Anyway, Jumamosi hii hapa ndo tunamalizia project ya watoto wa Koyonzo Special School. Kwa hiyo kwa Team Double Updates, kwa wale ambao walipromise watafanya kitu weekend, imebidi huwa na postpone kwa sababu wengine walisema Double J usiende kabla sijafanya kitu. Kwa hiyo wengi tu walipromise weekend hii hapa, and kama bado na kukumbusha tu kwamba muda umeenda sana and we need to wind up, si ndio? Tazama.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musundi. Beverly Musundi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physically impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. We also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea, I know she needs more. Eh? She needs more, that's why she's hitting herself. So we really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Alright, na nitakuwa nimefanya makosa kubwa kabisa kama sitakwambia asante wewe ambaye umesafiri na sisi kwenye safari hii hapa ya kuwasaidia watoto hawa yatima na watoto walemavu. Kiukweli kwa wageni wanaweza kawa hawaelewi kinachoendelea, lakini acha nikuelezee tu kwa ufupi. Hapa Double Updates huwa nina familia nzuri sana, Double Updates family, ambayo each and every month huwa tunakuja pamoja, tunashikana mikono, tunashirikiana, tunachanga kidogo kidogo yetu hii. Tukifanikiwa kupata, tunaenda moja kwa moja mtaani, na huko mtaani tukifika huwa tuna focus na watoto yatima na watoto walemavu, and huwa tunawanunulia vitu hivi vya kawaida kawaida tu, mahindi, maharagwe, sabuni ya kuosha manguo, ya kuoga, kuna sukari, kuna mafuta ya kupika, hivi vitu vya dengu, kuna vitu hivi vidogo vidogo vya kawaida ambavyo huwaga tunawasaidia nayo, and imekuwaga successful sana. Mimi naweza nikashukuru na nikashukuru na nikashukuru na nikachoka kushukuru jamani, nikakosa kuchoka kushukuru mtazamaji wangu. Kwa hiyo tuendelee hivyo hivyo, tupambane sana. Mimi naamini everything is gonna be all right. Now, Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira mazuri sana ya nyumbani kwa wewe mkaaji wa Washington DC Marekani, na mtu yeyote tu ambaye anataka kusafiri huko Washington DC. Na haya ndo mazingira haya ambayo nakusimulia hapa. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Asante. Kwa hiyo ukifika Washington DC, Marekani, tafuta street, nimekupa kila kitu, nimekuelezea kwenye hiyo video. Fika pale kula chakula cha nyumbani. Najua wengi wao wana miss nyumbani, lakini Serengeti Restaurant and Lounge ukiingia pale ndugu yangu, mambo yanakuwa kama nyumbani tu, yani vyakula, vinywaji, mziki, wapishi, yani kila kitu. Sema tu unalipia kwa dollars, eh? Sio kwa Kenya shilling. Au hata ukipenda kulipia kwa Kenya shilling sawa tu, si wata exchange tu, si ndio? Haina noma. Wewe fika pale, enjoy maisha ndugu yangu. Fika sema Double G amekutuma, ndo amekudirect mpaka pale. Mitaa yote ambayo inazunguka Washington DC, jamani, fikeni pale mkaenjoy, wale ambao mna miss East Africa au mna miss nyumbani. And mimi naamini everything is gonna be all right. Sawa, tuongee tena na maafisa wa polisi. Kwa afisa yeyote wa polisi anatakiwa kuwa makini kabisa, ambaye ananitazama, ananisikiliza right now, anatakiwa kuwa makini sana. Unaweza kuwa unaendelea na kazi, lakini nisikilize na kuomba, wewe afisa wa polisi, hakikisha kama wewe ndo uko on duty, uko pale, wewe si ndo unafungua seli unaingiza mtu, tafadhali, najua inaweza ikawa hai make sense, lakini itakuja kukusaidia siku moja. Sikiliza, conduct a proper medical screen or on arrest, tafadhalini. Nilishawambiaga na mimi nitarudia, watu wanaishi na vitu kwa mwili, ndugu yangu, ukigusa tu hivi jamaa anakufa.
Ni kama button, ukibonyeza tu hivi jamaa anafariki. Kwa hakikisha, yani kwenye swala la afya ndugu yangu, hakikisha you conduct a proper medical screen on arrest ikiwezekana. Yani kwanza, unajua kuna watu wengine ukikutana nao unaona mbona kama afya yake sio nzuri huyu. Yaani kitu kisikukujie kwa akili kwamba huyu mbona huyu njaa tu inamsumbua huyu. Huyu ni njaa tu inamsumbua. Sikiliza ndugu yangu. Unaweza ukamwona kabisa njaa inamsumbua na kweli njaa inamsumbua. Imebaki tu dakika kidogo tu jamaa anafariki. Anaingia tu pale. Kuna watu baridi imewalemea. Anaingiaga huko anapata kibaridi fulani. Trust me. Anafariki after 1 hour 2 hours hayupo tena. Unajua familia itakuja, wewe ulimchukua akiwa hai. Utaelezea nani nini? Utawaambia nini sasa? Ukiangalia tu uone dalili hapa, hapa inakuwa ni noma jamani. Usiruhusu bwana vitu bwana vikuzunguke, vitu ambavyo hata uelewi. Utakuja kuleta shida hapo, utakuja kuonekana muuaji bure tu, vitu ambavyo ungezuia. Kwa hiyo conduct proper, ask, ulizia condition yake vipi huyu, medication nini, anakula matembe nini, ana disability nini, kuna kitu huaga ni mlevi vile, mental health yake ikoje? Angalia current symptoms, chest pain hizi, trouble breathing, fainting nini, angalia hivyo vitu vyote, enda andika, huyu iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, ndugu yangu, ndio uwe safe kama afisa wa polisi. Sometimes angalia mtu kwa umakini, fanya kitu ambacho kinatakikana. Number 2, never leave a detainee unattended if unwell. Usimwache tu kwa sababu nishaandika huyo alikuwa mgonjwa, shughulika. Yaani hata ukisema jamani mimi nilitoa ripoti nikasema jamani washughulikiwe, mimi nilikuwa hapa singempeleka hospitali au singemwendea dawa na nini. Hata kama unajua watu wake, hakikisha unawaambia oya, huyu mtu wenu mbona kama hayuko vizuri huyu. Mleteni dawa, mfanyeni hivi na hivi na hivi or tu hivyo. Haya, wewe unaona mtu ameingia pale, unaona kama ana shida kwenye kupumua, unaona kama mchezo mchezo, huyu amepanic huyo. Sio kupanic, fuatilia ujue. Umeona kabisa ana bleed. Wewe unachukulia kawaida tu, amepigwa na watu huko sawa tu. Labda mtu ana bleed kwa kichwa hujui. Hujui amebakisha dakika ngapi huyo jamaa mwili hiyo imekataa. Hata mtu tu unaona kabisa ana nani, ana vomit tu pale. Unaona kabisa akili yake sio nzuri. Huyu unaona kama peleka mtu hospitali, afisa wa polisi. Hakuna kitu ambacho kinakufanyikia kibaya. Watajilipia bili wenyewe. But najua kuna mtu atasema ukimpeleka huko sasa si mtu ambaye amekamatwa amefanya makosa vipi? Si atahepa au na nini na nini? Kuna namna vitu vinaweza vikafanyika bwana. Hakunaga kitu ambacho hakina solution. Hakuna, yani wakiamua kuifanya inavyotakikana wataifanya tu. But ukiongeaga hivyo mtu anaona huo mtu haeleweki. Haeleweki. Number 3, frequent documented welfare checks. Anaweza kawa ameingia yuko vizuri. Yuko vizuri tu. Unaona? Hata anacheka, mnaongea, anakuambia bana mimi sikufanya shida hiyo, haikuwa mimi nini. Kesho unajua siku moja au hata masaa mawili au masaa matatu, yani ni nyingi, vitu vinaweza vikafanyika vingi sana. Make sure una regularly, yani una mkopoa, nani ana shida hapa? Kuwa free na wao. Usikuwe pia nani mgumu mgumu. Kuwa free na wao, ulizia brother, una feel vipi hapa? Vipi? Nini? Kiujanja tu unakuwa mtu smart tu, afisa wa polisi fulani hivi smart. Sio lazima utumie nguvu. Unakuwa una check. Hata kama ni hiyo 30 minutes ama 1 hour, angalia akoje huyu, ni mgonjwa, ni mtu ambaye anaweza akajinyonga, ni mtu ambaye unaangalia vizuri. Then mambo yataenda poa tu. Yeah. Then kuna mara nyingi kuna kuwaga na hizi basic first aid, emergency response. Kuna vitu vingine unaweza ukafanya tu. Unaona mtu amebleed, una check, unaangalia vipi hapa. And it's that time hata hivi vituo vya polisi, idea yangu, wawe na watu ambao ni maafisa wa polisi lakini bado wana uwezo wa kujua afya ikoje, wanaweza wakashughulika moja mbili tatu, kama ni madawa moja mbili tatu inaweza ikapatikana. Na hii iendee serikali by the way. Hivi vituo vya polisi iwe na room fulani, emergency fulani room, yani wanaweza wakawa wanafanyia mtu first aid, wanaweza wakafanya nini na nini na vitu kama hivyo, ili bwana mtu asikuje akakufia hapo kwa cell. Ama mkiona kama ni kazi ngumu kumpeleka hospitali huko, atanaweza akahepa. Hapo hapo kwenye kituo cha polisi iwe sehemu maalum kabisa imetengenezwa, kuna daktari polisi tu ambaye yuko pale, anaweza akaangalia in case of anything, anakuja na check, inakuwa ndio hivyo. Number 5, Avoid dangerous restraint methods. Aki, mimi nawaambieni ukweli tu. Avoid dangerous restraint method. Do not use prone restraint or prolonged hog tying. Avoid method that restrict breathing. Usijaribu. Hasa unakuta afisa wa polisi, mtu tu mzima tu, akili zinafanya vizuri. Unafanya kitu cha ajabu, unaona mtu unaona kabisa huyu hawezi kupumua nikimfanyia hivi, au unaendelea kumfanyia. Sasa watu wengine nao wanakuwa na vitu vingine vya ajabu sana. Number 6, avoid leaving intoxicated or drug impaired people in cell to sleep it off. Ai, kuna mtu naye akikosa tu kumeza dawa yake hiyo ameisha. I'm telling you, kuna watu ndo maisha yao, kama asipomeza hiyo inakuwa ni matatizo mengine yanaongezeka, ambayo mwisho siku yanaweza yakaleta shida zaidi ya ambayo yuko nayo. Kwa hiyo make sure usiassume. Kama ni kitu ambacho mnaweza mkaenda mkatafuta, mtafuteni. Kama ni familia mnaweza mkawapigia simu basi. Kama ni mwenyewe huyo anaweza kapiga simu nyumbani, mpe simu apige, kwa sababu sasa watakuchukulia vipi? Wewe uliona kabisa huyu mgonjwa huyu, ukashindwa kabisa hata kupiga simu tumletee dawa. Unaanza kuangalia sasa, mimi ningejuaje? Ungejuaje wakati mimi nakwambia hapa sasa hutaki kusikiza? Shauri yako. Number 6, avoid leaving. Hayo nishasema. Tuko number 7, access to legal counsel and communication. Allow detainees to contact a lawyer or family promptly. This supports transparency and can reduce risk. Isisemekane nyinyi mlikuwa mmefanya abduction. Mpata eti mlifanya abduction. Hapana. Inasaidia transparency fulani. Mpe simu, pigia mama, pigia mtu yeyote, kama wanakuja kukuona waje wakuone. Mtengenezee mazingira ya kwamba sawa umefanya makosa hapa, ni punishment inafuata. Lakini kuna namna pia tunakuweka. Sio issue ya kung'ang'ana unataka umfinye shingo, unataka si umpige kichwa nini, haisaidiagi kitu chochote. Utakuja kumuua mtoto wa mwenyewe bure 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 bure. Na hata cells zetu jamani, ventilation and lighting, hivi ni vitu ambavyo hata sasa unanyima mtu kwa sababu gani? Kafanya makosa sikatai, ushamweka hapo anasubiri labda hata kwenda mahakamani au kotini. Si ufanye kitu ambacho kinatakikana jamani. Lakini pia nini, medical supplies hiyo nishazungumzia. Working communication equipment, radio phones in working order to officers can summon medics and supervisors without delay. At least kuna CCTV and body worn cameras. Hizo I think pia ni muhimu, ni muhimu kidogo. Hizo zinaweza zikasaidia. I think hivi ni vitu ambavyo nilikuwa navizungumzia, medical and mental health screening policy at intake, ukiingia wanakuangalia, mandatory first aid, hata kama ndio hivyo machi inaweza ikawa inakwambia huyu yuko vizuri, Mnamwangalia tu yukoje. Use of force and restraint protocols, yeah. Clear written limits on methods of restraints, mandate periodic monitoring and restraints, and requires supervisors review of all restraints incidents. Lazima ifuatiliwe vizuri. Suicide and self-harm prevention program at least. Kuwa mna mapolisi usikuwe pia mgumu mgumu, mnaongeaga sometimes, vipi mko poa nini, bwana unajua ulifanya shida makosa nini, lakini usikuwe na wasiwasi, hivi vitu bwana huaga vinatengenezwa ni nini nini, kuna namna tu yani na nyinyi mnakuwa sweet kidogo. Lakini pia independent oversight and transparent reporting, prompt transparent reporting of any serious injury or death to an independent body preserves scene and evidence and ensure an impartial investigation. So vitu hapa ni vingi sana ambavyo vinatakiwa kufanyika. Vitu ni vingi sana jamani, si ndio? Vitu ni vingi sana ambavyo maafisa wa polisi wanatakiwa kuhakikisha, lakini vile ndio vitu main kabisa ambavyo mimi nitaka kukwambia wewe kama afisa wa polisi ambao unanitazama right now. And mwisho kabisa, Ruto, make sure hii bwana haiendelea tena, kwa sababu hakuna, sio vizuri watu kufia kwenye cell. Sidhani kama ni kitu kizuri jamani, sawa eh? Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Make sure una subscribe kwa mtu ambaye bado huja subscribe then everything is gonna be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.